Mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya develop ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni.
Nilipoiona hii video wala sikustuka. Najua watu wengi mnaweza kuwa mnashangaa why rais hawezi kuongea kitu kama hicho. Guess what? Zanzibar sasa hivi ni hotspot ya real estate investment, sio tu kwa Afrika bali duniani kote. Franchise mbalimbali duniani zimekuja kuwekeza hapa Zanzibar kwa sababu ya opportunity ya ROI, return on investment ni kubwa, kwa sababu ni soko ambalo ni jipya na soko ambalo wameliachia kiurahisi kuruhusu wawekezaji wa nje kuongezeka. So kulingana na hii, Zanzibar sio tu sehemu ya kuenjoy swala la utalii, bali ni njia nzuri pia ya wewe kama unataka kuwekeza katika swala ya real estate. So kabla tujaja katika video hii, please subscribe channel yetu. Sasa hivi tuna zaidi ya subscriber 1000 na goal yetu mwaka huu 2025 Disemba tuweze kufika zaidi ya subscriber 10,000 kupitia wewe kulike na kushare kwa investor wengine, wanakuwa wanapata maarifa na taarifa ambayo itawasaidia wao kufanya uwekezaji ulio sahihi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu zaidi ya 80 hawasubscribe wa like. Please chukua nafasi hiyo kufanya hivyo. Tukija katika video cha kwanza, Zanzibar ilikuwa ni sehemu maalum ambayo ilipreserve historia ya ukoloni ambao zamani ilikuwa inatawaliwa na Oman, ambao Sultan Said Said alikuja 1840 alipohamia kufanya Zanzibar kuwa moja ya miliki yake ya himaya ya ufalme. Na Zanzibar ilikuwa inajulikana sana katika sehemu ya biashara ya utumwa, maana kuna sehemu ya Prisoner Island, na kingine kinachojulikana katika Zanzibar ni biashara ya karafuu, cloves. So biashara hizi zimekuwa zinaitangaza Zanzibar katika uso wa dunia, ukiachana na hiyo historia ya utumwa, bali cloves. Na sasa utalii upo kwenye kishiko cha juu sana. Katika fursa ya utalii, watu wengi wamekuja na uwekezaji wa real estate, ambapo real estate katika upande huu ni kuwekeza katika hoteli, katika residential apartments, katika rentals. Rentals manake mtu anajenga sehemu yake, anakodisha, maybe kama mtu ana get away na familia yake, ana get away na marafiki wenzake, ana get away na ndugu zake, anataka kusherehekea kitu fulani. Imekuwa sehemu nzuri ya watu kuja kufurahisha, na entries mara nyingi imekuwa sio kubwa ya kuwekeza Zanzibar. Inawezekana ni kubwa kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa mfano, kwa mtu ambaye ni foreign anatakiwa na capital requirement ya 2.5 million USD dollars, na kwa Mtanzania ni dola 300,000, na hapo lazima alipe non-refundable fee ya dola 1,000 katika taasisi ya maendeleo ya Zanzibar. So ukianzia hivi, imefanya lucrative investment ya watu wengi kuja kuwekeza, kwa sababu muda unavyozidi kwenda, thamani ya price ya ardhi ya Zanzibar inazidi kukua, ukitofautisha na coastal hub zingine kama vile za Mombasa au za Mombasa, Malindi au Mozambique, bali Zanzibar ina potential kubwa kwa sababu ina attraction na pia ina mvuto wa aina yake katika taasisi ya dunia. So kama wewe mwekezaji, ni njia gani unaweza kuanza kuwekeza? Cha kwanza, kumbuka ni muhimu kufanya research yako, kwa sababu hii ni sehemu mpya inazidi kukua.
Inazidi kunini kupata traction ya watu mbalimbali duniani. So ni vizuri kufanya research yako, na kuna kampuni mbalimbali zinafanya hivyo. Hata sisi Innocent Mshindi tuko hapa kukusaidia ku assess investment, na pia kama utahitaji listing za Zanzibar, tuko ready available ku provide hii listing za investment opportunity ya Zanzibar. Na pia natoa hii room kwa yeyote ambaye yuko Zanzibar ambaye anahitaji ku showcase listing yake katika video zetu au katika media zetu, awe free tuweze ku expand customer base ya huduma zake. So Zanzibar tu kama nilivyosema, sio destination ya uwekezaji wa utalii, bali imekuwa kitovu muhimu cha real estate investment. So narudi kwako wewe, je, upo tayari kuwekeza real estate hapa Zanzibar na unashindwa kujua namna gani ya kufanya hivyo? So feel free, comment hapo below na contact us kupitia WhatsApp namba yetu 0752855067. Check email yetu hapo chini hapo, contact na sisi pia, support merchandise yetu Washindi Mug na Washindi Tshirt. Washindi Mug kwa shilingi 25,000, Washindi Tshirt kwa shilingi 30,000. Tukutane katika video zijazo. Chao.